Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Uwepo wa nyoka katika nembo ya shirika la afya duniani au masuala ya tiba. Nembo ya shirika la afya duniani WHO ilikubalika kutumika katika mkutano wa kwanza wa shirika hili la afya duniani mwaka wa 1948. Nembo hiyo inahusisha alama ya Umoja wa Mataifa, lakini pia kuna picha ya nyoka wawili waliozunguka mhimili wa nembo hiyo. Imekuwa ikitumika mpaka sasa katika masuala ya tiba na hata taaluma ya tiba. Nikajaribu kupapasa papasa maarifa, nikikumbuka kwenye Biblia kitabu cha Hesabu 21 kina masimulizi kuhusu adhabu aliyopewa wana wa Israeli na hatimaye kupatia ufumbuzi wa nyoka wa shaba kutundikwa juu ya mti. Nikajaribu kujadiliana na baadhi ya watu, labda hilo linaweza kuwa ndio sababu ya kuwekwa nembo ile hata katika masuala ya tiba, ila nikaamua kuendelea mbele zaidi. Kuna nadharia nyingi sana kuhusu nembo hii. Nadharia ya kwanza inasema, zamani kabla elimu ya afya haijapanuka sana na kuwa na vifaa vingi, maeneo mengi Ulaya kulijitokeza tatizo kubwa la watu kupata minyoo aina guinea mwembamba mwenye rangi nyeupe. Akikomaa huwa mrefu karibu mita 1. Mnyoo huu hutoboa ngozi na kutoka. Ili kumtoa ilibidi kumviringa kwenye kijiti na kumvuta kidogo kidogo hadi aishe. Na watu walitumia njia ile kujiponya, na huo ukawa mwanzo wa teknolojia iliyotukuka kwa wakati ule, na ndio ikakubalika kimataifa. Nadharia nyingine yasema Aesculapia ni nyoka waliokuwa wanatumika katika mahekalu ya kutolea matibabu. Nyoka hawa walikuwa huru katika vyumba vya wagonjwa waliokuwa wamelazwa ndani toka mwaka wa 300. Lakini kwa tamaduni za Wahindu suala hili limeenda mbali zaidi katika kuelezea mfumo wa vyakula, maisha, matibabu ya asili na mengine mengi. Sehemu kama Thailand, nyoka wa aina hii hutumika sana kwenye matibabu ya misuli, mishipa, msongo wa mawazo na aina nyingine ya maliwazo. Kwa Afrika ni ngumu kidogo, maana elimu nyingi za kale zilifutwa baada ya ujio utumwa na ukoloni, na hata sasa hakuna wenye hamu ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusu nyoka na jinsi wanavyoweza kutumika kwenye shughuli zao za kila siku, hasa matibabu na uponyaji. Asili na chanzo cha nembo hii. Asili au chanzo chake yasemekana imetokana na habari za Asclepius, ambayo Wagiriki wa kale walimtambua na kumwenzi kama mungu wa tiba, na kwamba katika utoaji wa tiba pamoja na mengine mengi, lakini pia alikuwa akitumia nyoka. Asclepius alikuwa na ufanisi mkubwa katika kutibu watu na kuwaokoa katika hatari ya kifo. Hilo halikumpendeza Hades ama Hermes, ambaye alitambulika kama mungu wa chini ya ardhi. Hivyo alitoa malalamiko yake kwa mungu aliyetambulika kama mungu wa wote, Zeus, akihofia kwamba mtabibu wa Asclepius anaweza kuwafanya watu wakaendelea kuwa hai milele. Ikabidi Zeus amue Asclepius kwa pigo la kushtukiza misiri ya radi. Caduceus ndiyo jina la nembo hiyo inayotumika katika shughuli za tiba. Ni alama ya kiasili ya Hermes aliyetambulika na kuenziwa kama mungu wa biashara, wezi, wasafiri, wanamichezo wote na wavukaji mipaka ya nchi. Nembo ambayo inahusisha nyoka wawili waliojizungurusha katika fimbo iliyowima, lakini imekuwa ikichanganywa na kutumika kama alama ya tiba badala ya alama ya fimbo Asclepius ambayo ina nyoka mmoja. Lakini kweli ni kwamba hiyo nembo ina stori tofauti tofauti, lakini kubwa ni kumwenzi mungu wa tiba wa Kigiriki ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye uvumbuzi wa dawa, ingawaje yeye alitibu kwa hiyo fimbo ambayo alitumia kugombelezea ama kuamuri ugomvi wa nyoka wawili waliokuwa wanapigana, na aliweza kuitumia kutibu ugonjwa wa aina yoyote ule. Hii ni HMG Africa.